Na wasipokuja tunafuata Bunju. Niwaambie wana Yanga wote siku ya Jumatano waje na fimbo. Wale watoto wataki wasitaki watacheza hata kwa bakola. Unaona bakola hii? Kwa hiyo kila mwana Yanga siku ya Jumatano abebe bakola.
Sasa huo si ni ugomvi huo?
Sio ugomvi. Unajua hata shuleni mwalimu mtoto ukimwona mtukutu sana unamrekebisha kwa fimbo. Kipindi nasoma Toto la Mudi mtukutu 2021 kakimbia yeye.
Yanga na Simba nani mtukutu?
2025 kakimbia yeye. Miaka minne tu. Hivi kwa mfano bwana nani, bwana Peter Passion. Hivi swala lile kama singe 2025 aliamua nani? Mama huyu huyu 2021 ile. Mama huyu ndo aliamua ile ngoma ile. Iliyoahirishwaga ile.
Lakini si mechi iliahirishwa, nyewe mkagoma kwenda ule muda ambao mechi imeahirishwa.
Kaka, tatizo mechi zinaahirishwa kwa muda ambao mashabiki tayari tuko uwanjani. 2021 mimi nishatoka Majoe kule. Nishaingia mpaka uwanjani pale. Nasema mbungi muda wote napigwa. Ngoma ile imekuja kuahirishwa saa 8 bado masaa mawili mpira upigwe pale. Sasa Yanga tayari wapo washatoka nani kule, washatoka Kigamboni kule. Mimi mwenyewe nishatoka tayari nipo ndani. Haya, mechi ya juzi, mimi nishatoka Majoe. Afu mbaya zaidi wale bodi ya ligi wakajikanyaga saa 4 asubuhi. Wanasema mchezo uko pale pale. Asiyekuja uwanjani huyu atakayekuja apewe pointi 3 muhimu. Hiyo saa 4 asubuhi. Saa 6 masaa mawili tu, saa 6 unasema mchezo umeahirishwa. Wewe masaa mawili mtu tayari yuko kashatoka, leo toka Kimbangulia, leo toka Kimara, leo toka wapi Tegeta, leo toka Idifu, kashafika Benjamin Mkapa. Hairisha mchezo siku mbili kabla. Wewe siku nusu saa ndani ya mchezo unairishaje mchezo na kati watu tayari wako majumbani? Watu washakata tiketi, watu washapunch. Utasemaje kwamba eti mchezo umeahirishwa? Kwa mchezo uliahirishwa, unaahirishwaga kiaina aina. Sasa tuseme haya yote tusha ya calm down. Kwa hiyo mechi imeamuliwa tarehe 28. Kwa hiyo watoto wa Mudi waje wasije, tunakwenda kunyanyua ndoo na wanatuogopa kweli kweli wale watoto wale. Kwa jinsi ninavyosakata kabumbu mimi, wanatuogopa.
Nimemsikia hapa mchungaji anasema kwamba yaani kinyonge, anaongea kinyonge.
Na ndio maana nimekwambia, yani kwanza unaona ile tarehe 15, kwani unajua we angalia ile kuelekea mechi tarehe, walikuwa na bwabwaja wale viumbe walikuwa wanatema mate, wanasema wanatuogopa, tunamuogopa Mpanzu. Maneno walikuwa sasa walitupa chai. Sasa muda wetu wa kurudishia vikombe. Tangia tumeanza kuwarudishia vikombe tarehe itajwe, watoto wa muda wamefichama waonekani. Hata lile semaji lao lonao danganyaga danganyaga lile. Sije lionekani ile ame ame. Halipo kabisa mjini sika enda.
Nani?
Ame ame msemaji wao yule bwabwajaji yule. Haonekani mjini. Tena yule itakuwa kwanza afungiwe, ukienda kwenye kipengele nyui yule itakuwa ale kamba, kwa sababu yule ndo anadanganya watoto wa watu yule.
Wanadanganya nini?
Kwenye mechi ya kimataifa nani Kafu aliposti kwamba mchezo umepelekwa Zanzibar, akawaamuru akawaambia mashabiki mchezo uko pale pale Benjamin Mkapa, kate tiketi kwa wingi. Kweli mashabiki wakakata tiketi kwa wingi, uwanja robo tatu ukajaa. Mwisho wa siku wamepigwa bubaa pale, mechi imepelekwa Zanzibar. Wanakuja kuuliza tiketi yao zitakuwaje, anakuambia mtaingia Simba nani Simba Day. Sasa bwana Pitu ukitaka kujua ame ame wewe mwenyewe yule kausha damu. Hebu angalia. Anasema tiketi zitatumika tarehe ngapi kwenye Simba Day? Sasa Simba Day mimi najuaga mzunguko na kuaga shilingi 5,000. Haya, kwenye mechi za kimataifa za dhidi ya Berkane wamekata tiketi mzunguko shilingi 7,000. 2,000 inaenda wapi? Nani kapigwa chaki za uso hapo? Mashabiki ndo wamepigwa za uso. Nikwambia ile timu ipo kausha damu ile. Haya, juzi tena kwenye mechi yetu ya tarehe 15. Tushasema sisi kama wenyeji wa mchezo ule tiketi haziuzwi, uwanja ulikuwa hujulikani, kwa hiyo mechi hakuna. Ame ame tena katoka mitandaoni akawa anahamasisha mashabiki akamwambia tarehe 15 mchezo uko pale pale, tukutane Benjamin Mkapa. Tukaujaza ule uwanja, akawaaminisha mashabiki wakajaa vichwa. Mwisho wa siku ikawaje pale? Haya kama sisi tungesema kateni na tiketi, sisi tuna huruma. Tungesema kateni tiketi muende Benjamin. Watu bado wasingekula za uso pale. Kwa ame ame ni mtu mmoja ambaye yule katika wasemaji wote, yani yule sio msemaji, yule mbwabwajaji. Hebu unajua kuna afisa habari na usemaji. Sasa yule mnamsemaga afisa habari, yule naona bora baki kwenye usemaji, sio afisa. Afisa ni cheo kikubwa. Afisa unabwabwaja vitu ambavyo unaona watu wanakwambia hili ni embe, wewe unasema hili pera. Wapi na wapi kaka? Kwa hiyo tumwambie ame ame. Sisi wananchi tunatamba, tukutane Lupaso tarehe 28. Tukaone sasa nani kasajili wachezaji, nani kasajili laini za simu kaka. Goma hili halina kipengele kaka.